Or corrupt practices.
Mtazamaji, kinara mwenza wa muungano wa NASA na pia gavana wa Bomet Isaac Ruto amesema kwamba atampigia debe Raila Odinga katika bonde la Ufa, eneo ambalo linadhaniwa kuwa ngome ya Jubilee, ili kuhakikisha kwamba anatoa urais. Mwanahabari Jeff Kirui ametuandalia taarifa hiyo.
Wiki moja baada ya kutangazwa kuwa kinara wa tano wa muungano wa NASA, kiongozi wa chama cha Mashinani gavana wa Bomet Isaac Ruto anazidi kutia makali kampeni ya NASA katika bonde la Ufa, ilmradi kutia butu makali ya hasimu wake siasani naibu rais William Ruto. Mkutano wake wa kwanza akielekeza katika ngome yake kaunti ya Bomet.
Wengine walikuwa wananiambia ati Wakalenjin hawezi pigia kura Raila. Sisi ni tulipigia 207. Tuko makasa gani tukirudia?
Ruto akimpasulia mbarika naibu rais William Ruto kukoma kuingilia siasa za mashinani.
Wewe ukija na hiyo fitina yako tutakwambia funga virago enda kwako. Hapa namna gani? Wewe ulijaribu na madam, wewe hukufaulu, hebu thubutu tena kuja Bomet na kutuambia hiyo ujinga yako.
Gavana Ruto aidha ameishtumu uongozi wa Uhuru Kenyatta kwa madai ya kuzorotesha uchumi nchini.
Unga karibu 200 saa hii, halafu sasa sukari ni shilingi 200. Sasa 200 plus 200 is 400 shillings. Wewe hujanunua sabuni, hujachukua So in Kenya to live, wewe kuishi Kenya hii under Jubilee lazima uwe na shilingi 500 kila siku.
Aidha, Ruto aliwakosoa wale wanaoshutumu NASA kuhusu kubuniwa kwa nafasi za mkuu wa mawaziri na manaibu wawili.
Wengine wanatuambia ati hiyo hakuna kwa sheria. Wewe hujasoma ama wewe bado yuko page 3. Hebu endelea na masomo. Article 152 gives the president the powers to organize and structure government including departments.
Na tetesi zikiibuka kwamba hayuko kwenye kinyang'anyiro baada ya kuteuliwa kuwa naibu wa mkuu wa mawaziri, Gavana Ruto amekuwa mwepesi wa kufutilia mbali madai hayo.
Mimi nagombania kiti cha ugavana hapa Bomet. Mniunge mkono, si ndio? Mimi naweza teua mtu kwenda kuwa prime minister, si ndio? Kwani iko makosa gani? Alafu anipe report Monday na Friday.
Gavana Ruto na mwandani wake wa karibu mwaniaji wa ugavana kwa tiketi ya chama cha Mashinani Patrick Ntutu wakisema watakabili njama zozote za wizi wa kura kwa meno na ukucha.
Na wasidhubutu, kwa sababu nimeambia Isaac Ruto, sisi kama chama cha Mashinani tutatoa parallel IEBC.
Uchaguzi itatangazwa kwa polling center na constituency.
Chama cha Mashinani kimewasilisha wagombeaji kutoka kwa ugavana hadi wawakilishi wa wodi, japo kinara wao akikabiliwa na kibarua cha kukabiliana na mpinzani wake wa kiti cha ugavana Dr. Joyce Laboso wa Jubilee. Jeff Kirui, KTN.